Mkoa wa tano toka mwishoni katika takwimu za wanaojua kusoma na kuandika au wasiojua kusoma na kuandika, wa tano toka mwisho kitaifa ni Dodoma, ambapo asilimia 23.7 ya wakazi wa Dodoma hawajui kusoma na kuandika, 23.7. Mkoa unaofuatia toka chini, wa nne toka chini ni Simiyu, ambao asilimia 25 hawajui kusoma na kuandika. Na mkoa wa tatu toka chini ni Rukwa. Rukwa ni asilimia 25.9 hawana stadi za KKK. Wa pili toka mwisho ni Katavi, ambapo asilimia 29.6 hawana stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na mkoa wa mwisho kabisa, sijui mnisaidie ni upi? Basi mkoa uliobaki ndio wa mwisho, Tabora. Naeleza kuhusu Tabora, kule nimetoka kidogo. Kuhusu Tabora, Tabora wasiojua kusoma kuandika ni asilimia 32.
Kama mkoa tunalichukua hili kwa uzito mkubwa, na kwa kuwa afisa elimu mkoa uko hapa, tena simwagizi mtu, uko mwenyewe, naomba na wewe ulichukue hili, uzungumze na wenzako kwenye levo ya mkoa na wilaya, kuna namna gani mtashirikiana na watendaji kuona tunalimaliza hili na hizi takwimu tunakwenda kuzipunguza kama sio kuziondoa kabisa. Mkoa huu wa Tabora, Profesa, nikwambie tu asilimia 46 ni pori. Hiyo Sikonge unayoizungumza ina square kilomita 27,000, inauzidi mkoa wa Kilimanjaro na nchi ya Rwanda. Hiyo wilaya moja ya Sikonge. Lakini makazi ni asilimia 5 tu, 95 ni pori. Urambo ina square kilomita 6,110, asilimia 52 ya Urambo ni pori, zinazobakia ndio shughuli zingine. Kwa hiyo utaona kwa jiografia ya mkoa wetu yawezekana kabisa tuna watu ambao wako ndani zaidi, hasa jamii ya wenzetu wafugaji wako ndani sana. Wafugaji watakuwa wanachangia. Kwa lazima tuwe na mkakati namna ya kuwafikia makundi haya maalum ambayo sasa anaweza akatubadilisha hizi takwimu tukapanda na tukabadilisha namna tunavyosomeka. Hatutaki kuwa wa kwanza wala wa mwisho katika hawa watano, tusiwemo kabisa katika hii listi tusiwemo. Kama ambavyo mikoa mingine haimo, basi na sisi tusiwemo. Kwa hiyo tunakwenda kufanya jitihada kubwa kwa maana ya mkoa mzima tukajikita kwenye